Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Petro wa pili sura ya 3. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 18 inasema: Wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu. Kijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na zihaka zao watu wenye kuzihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto kwa neno hilo lilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokuzani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utawa, mkiitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha udhabitifu wenu. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Nini fundisho hapa? Tunafundishwa kitu cha kwanza, siku za mwisho kutakuwa na watu wenye jeuri na kiburi kuhusu unyakuo, wanaosema yuko wapi Yesu Mwokozi wenu? Mbona hajarudi? Ni mwongo, ahadi zake sio za kweli. Wakisahau shuhuda za Nuhu kuwa Mungu dunia ile ya zamani aliiangamiza kutokuamini kwao. Hivyo tuonavyo hali ya watu kama hao, tusishangae, tukeshe na kuomba, maana saa ya wokovu ikaribu. Lakini kitu kingine cha pili hapa tunafundishwa, ahadi ya Mungu wa mbinguni haijawahi kuwa ya uongo hata siku moja. Mfano, aliahidi kuzaliwa kwake Mwokozi, yani Yesu. Isaya 7 mstari wa 14 inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Miaka mingi sana jamani, Isaya alitabiri, hata miaka 1000 pengine inawezekana ilizidi, ilipita. Tayari ilishatokea. Hakuna kiumbe kisichojua habari ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Ndiyo maana kila pande zote jina la Yesu linatajwa. Lakini ahadi nyingine, Mungu aliahidi kutokuangamiza dunia kwa maji baada ya Nuhu kutoka katika safina. Tayari sisi wana wa Nuhu tuliopo duniani kote tunaishi katika ndani ya neema hiyo. Lakini pia kuna ahadi ambazo ameahidi Mungu na bado hazijatimia. Kwa mfano, aliahidi dunia kuiangamiza kwa moto na Ibilisi na malaika zake, bado haijatimia na inakuja upesi. Lakini pia ahadi ambayo haijatimia, aliahidi kuumba mbingu na nchi mpya. Ufunuo 21 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Hivyo lazima Mungu atimize ahadi hii, bado haijatimia, na Mungu akitamka lazima iwe. Kitu cha tatu hapa tunafundishwa kukawia kwa Yesu kurudi kwa mara ya pili na sababu kuu. Kukawia kwa Yesu kurudi kwa mara ya pili na sababu kuu ni kama ifuatavyo. Sababu ni hii iliyo nzito na kubwa sana, nisikilize. Ili kila mtu aifikie toba na kweli na kupata wokovu. Ndicho hicho tu. Mungu ndiyo maana amekawia mpaka sasa. Pengine unaona watu wanavunjwa, wanauliwa, wanateswa, na unatamani pengine mbingu ingeshuka leo ili ije ihukumu. Lengo la Mungu ni kubwa sana, ili watu wote wapate kuokolewa. Ndiyo sababu kuu ya kukawia kwake Mungu Baba na Yesu Kristo kumtuma kuja kuhukumu ulimwengu. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Yesu atakuja kama mwivi, siku na tarehe usiyoijua. Na siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Hivyo ni lazima sisi tukeshe tukiomba na kuwaombea wengine ili mwisho wetu uwe mwema na wenye ushindi.
ili tupate kupona. Asanteni sana. Ombi: Ee Yesu, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kuwa na nguvu za kukesha kwa dua takatifu na kuwa tayari kwa unyakuo wako. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.